Kama we bado huna watoto au bado hujafanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya aina yoyote au huna mtoto, please be careful. Usizae ovyo. Protect your sperm. Usizae ovyo. Make sure you know what you are doing. Kunaweza ukawa na pressure ya kila aina ndani ya mwili wako, ila usijitoe fahamu mwanangu. It's very important kwa mtoto wako. Watu wanaweza kukupeleka kaburini kwa mtoto wako. Kwa mtoto wako, the whole future of yours inaweza ikaharibiwa. You may live very sad life. Wengi sisi tumetoka kwenye familia ambazo wazee wamezaa watoto sehemu nyingine. Wewe unaweza ukaelewa. Most of our fathers are not happy men. Most of them, they are not happy men. Why? Because vile vitu vinawala ndani. Hata kama utazuga utasema hivi, mimi nimeachana naye, mama yake hovyo. No! Hujazaa, epuka hata haya mambo ya masturbation. Let it go, man, because your wealth is in your loins. Biblia inasema Mungu anavichunguza viuno. What are you carrying in there? Kufyatua fyatua kila mahali mzee, you are weakening yourself. Our sperms are not just biological thing, they are also spiritual thing. Kama inaweza kumzalisha mtoto, manake this is the thing that is used in creation. Mungu anatumia hii, yanaonekana ni majimaji tu, lakini they are very spiritual, yana nafsi ya mtu. Na kama una mtoto sehemu yoyote, bro, rudi, fuatilia, fuatilia uzao wako kwa karibu sana, hata kama hukumzaa kwenye ndoa. It will hunt you down till you are going to the grave. You won't rest. Your generation is your first legacy, not your business. Na Mungu anaangalia uzao kuliko hela unayompa. Mungu anaangalia uzao kuliko muda unaompa. God is the God of pattern. Biblia inasema Mungu akamtuma Yesu Kristo kutufuatilia. Biblia inasema hivi, atakusanya kondoo 99, atawaacha, atafuatilia huyu. That is your blood. Never let your blood cry out there. No matter how great you are going to be, that thing will hunt you down. Kama utaoa mwanamke, hakikisha unampa shule ya kutosha. Oya, nina mtoto mahali fulani, unanichukua mimi kama nilivyo na mwanangu. Unaona hawezi, mwambie tutengeneze utaratibu maalum wa kulea yule mtoto. Never lose your seed, bro. Never lose your seed, because any seed in a future, any seed in a harvest. Haijalishi you are stressed kiasi gani, never live your life carelessly. Your life will demand you. Plan out your moves. Never be in hurry. Plan out your move. Bora wakuambie you are slow in taking moves, but plan out your moves. Ili ukihit, you know you hit right.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako tuwasilishe wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.